Na Okrah namna ambavyo amethibitisha leo. Mimi Okrah kwa namna ambavyo nilikuwa namfahamu ni mchezaji hatari zaidi anapotokea pembeni. Anachezeshwa kama defensive midfielder kwenye hizi mechi, lakini sio eneo lake. Najua kwa sababu Simba wana struggle kwenye mtu wa eneo hilo. Mkude wanaye, lakini mwalimu hakumtumia kwenye hilo eneo. Ameanza Augustine Okrah, lakini chunguza, mara nyingi Okrah anavyopelekwa upande pembeni, anapoenda kucheza kama kiungo pembeni, ndio anaonekana kuwa na movement za hatari, anaonekana kuwa bora zaidi. So hata katika mchezo wa leo alianza katikati, of course ana drive, anajitahidi kwa sababu ana daraja la ubora wa quality, lakini inapofikia suala la kwenda pembeni anakuwa Okrah mara mbili ya yule ambaye tunamuona katikati.
MTANGAZAJI wa kwanza kutangaza goli la mzungu.
Ni kweli, ni kweli.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu ni mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wanamsubiria kwa hamu kuona ataprove lini, atathibitisha lini kile ambacho yuko nacho. Na mechi zake za kwanza hakupata nafasi ya kufunga tangu kwenye Simba Day, kwenye mechi ya kwanza ya ligi dhidi ya Geita, na leo amefunga. Lakini mimi mara kadhaa nimekuwa nikisema hata kwenye ukurasa wangu wa Instagram niliandika kwamba mimi namuona ana kitu, sifuati mkumbo. Kuna watu tayari walishaanza kumwunderrate. Mimi nikasema hapana, sifuati mkumbo, huyu mchezaji ana kitu, mimi nimemuona tofauti. Kwenye mechi zote mbili ambazo nilimuona hapo awali, nikasema mimi nampa muda na mimi atakuja kuprove. Siku kubwa vile vile tukapata nafasi chache kaenda kuprove what if mchezaji anaenda kuanza kama ataaminiwa hivyo. Lakini najua Zoran Maki anamwanzishia benchi kwa sababu ya pressure ambayo ipo, kwa sababu ya ugeni na mazingira ya Tanzania, ndio maana anamtoa benchi, anamuingiza taratibu kwenye kikosi na hivi ameshaanza kuprove taratibu. Yeah.
Niambie unalizungumziaje lile goli ambalo amefunga?
Of course ilikuwa goli zuri sana, ingawa wamegongana wenyewe kipao na
Mtu anakuambia papatu papatu, mzungu kafunga papatu papatu.
Yeah, of course ilikuwa kwenye mazingira hayo, lakini ni goli zuri kwa ujumla wake kwa sababu ukiangalia mazingira ya namna ambavyo aliudhibiti ule mpira, akamwangalia mlinda lango hayupo, ameshatoka tayari na alishajua kwamba mlinda lango hayupo, akaangalia na walinzi ambao wapo kule kwenye mazingira ya lango, lakini akathubutu kupeleka. Pengine angekuwa mshambuliaji mwingine angetafuta alternative, nani yuko kwenye space nzuri ampe, lakini akathubutu moja kwa moja mpira ukaja kambani.
Kuna movement watu wanasema kuna wakati mzungu alikuwa watu hawaelewi movement zake, sasa hivi wameanza kuzielewa, wanaonesha njia, wanamwekea naye anapewa, anagusa. Gharibu unajua mpira, mchezaji wa aina hiyo ambaye anapokea na kugusa na kutoa haraka ni mtu wa aina gani?
Tangu katika mchezo wa kwanza wanacheza Simba, ule mchezo wa kwanza Simba Day ambao waliingia, mimi nilimuona na movement za hatari, nilishaona na kitu cha tofauti, nikawa naamini hivyo. Anakuja kuthibitisha leo, siku ambayo mwenyewe ndo nimeshika kipaza na mtangaza, lakini tayari alishathibitisha. Kwa hiyo mimi sikuwa na hofu naye, hizo movement zake nilikuwa naziona na huo hatari ambao unazungumza na mimi nilikuwa nauona. That's why nikampa muda, nikiwa naamini anaweza kufanya kitu. Leo hii ka prove. Lile goli ni goli lenye thamani kubwa sana kwa sababu linaanza kumtia confidence. Hadaiwi, maana yake hapa sasa watu wanaweza kusema da, huyu jamaa ana kitu, anaweza kuthibitisha siku za usoni zaidi tofauti na hiki ambacho kimetokea hapa.
La mwisho hili tuondoke. Sadio Kanouté anarithi mikoba ya Luanga na Fraga. Typically anaweza tunampa asilimia ngapi?
Kanouté ni mzuri lakini ni box to box, sio defensive zaidi. Wanatakiwa kuongeza nguvu katika safu yao ya kiungo ukabaji. Mkude yupo lakini Akpan ndo hivyo tena tunasikia mengi. Kwa hiyo wanatakiwa kuongeza nguvu na nimesikia hapo kwenye hizo jitihada. Asante sana Abdulaziz. Asante.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.